بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا إلى يوم الدين. It's my pleasure to meet my brothers here in Tanga, Tanzania, in Masjid Samahat al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah ta'ala, to remind ourselves of something of benefit from the Book of Allah and from the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And as my beloved brother Sheikh Abul Fadl Qasim Mafuta mentioned, this is my last lecture, and it comes at the end of a very stressful day. So we will try to make it short. From that which I advise the brothers here in Tanzania is al-jidd wal-ijtihad fi talab al-ilm. My advice to you, based on what I see, is to continue being diligent and seeking knowledge. As the Prophet ﷺ said, Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu bihi tariqan ila al-jannah. As the Prophet ﷺ said in the hadith of Abi Darda, whoever takes a path seeking knowledge, Allah will make his path easy for him to Jannah. So, my dear brothers, you are on a very noble path. You are on a very praiseworthy path. So continue and remain focused and ask Allah Azza wa Jal for tawfiq. Ask Allah to bless you and to keep you firm. Ask Allah to bless you and to keep you firm. This is that which the Messenger sallallahu alaihi wasallam, when I say this, I'm referring to seeking knowledge, is that which Allah Azza wa Jal ordered the Prophet sallallahu alaihi wasallam to ask for an increase in. In Surah Taha, Allah Azza wa Jal said, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, and my Lord, increase me in knowledge. So you are doing what the Prophet ﷺ was ordered to ask his Lord for, an increase in knowledge. So this is something very virtuous. So ask Allah to keep you patient and to keep you firm, to make you consistent on this noble path of seeking knowledge.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe ameanza mazungumzo yake na mukaddima kama mlivyomsikia, kisha akasema ni furaha yangu kukutana na nyinyi ndugu zangu katika huu mji wa Tanga hapa Tanzania, katika msikiti huu wa Al-Imam Ibn Baz. Tumekutana kukumbushana mambo yaliyo na faida kutoka katika Qur'ani na kutoka katika Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha shekhe akasema kuwa Shekhe Abul Fadhl ametaja kuwa muhadhara huu utakuwa ndio muhadhara wa mwisho, na tutajitahidi uwe mfupi kwa sababu ya ile hali ambayo amehitaji. Sema mimi katika wakati huu Nitawaeleza kuhusu suala la kufanya vizuri na kujitahidi katika kutafuta ilmu. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadith aliyopokea Abu Darda, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, atakayefuata njia anatafuta katika njia hiyo ilmu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia njia ya peponi. Shekhe akasema, ndugu zangu, nyinyi mpo katika njia bora, basi endeleeni na mbaki katika lengo lenu, na mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape taufik na awafanye muendelee kuwa madhubuti zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam aombe ziada ya ilmu pale aliposema katika suratu Taha, wa qur rabbi zidni ilma, nasema Muhammad, ewe Mola wangu nizidishie ilmu. Kwa hiyo kuomba kuzidishiwa ilmu ni kuomba jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa. Kwa hiyo muwe na subra, mjitahidi kuwa na lengo na mvumilie katika njia hii, nyinyi mko katika njia iliyo bora.
So know that this path is a virtuous path, and it is that which Allah Azza wa Jal said, يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah Azza wa Jal mentioned about the people of knowledge, that Allah raises those who believe from amongst you, and Allah raises the people of knowledge in levels. So if you want the pleasure of Allah, and if you want to be elevated by Allah, then remain firm on this path with sincerity. If you want the pleasure of Allah, and you want to be elevated by Allah, then remain firm on this path with sincerity. Likewise, from that which helps an individual understand the importance of this path is that it requires you to act upon your knowledge. This path that you're upon is not something that you can say you didn't know or you didn't have knowledge. No. Once you begin to learn your religion, it's a noble path and there's no turning away from it. There's no turning away from it. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, reminded us in several narrations, and from them where the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع أو عن خمسة. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, the individual's feet would not be moved on the day of judgment until he is asked about, one narration says 4, one narration says 5. And from them, the Prophet ﷺ said, وَعَنْ عِلْمِهِ فِي مَا فَعَلَ بِهِ. The Prophet ﷺ said, you will be asked about your knowledge. So the knowledge that you have and the knowledge that you gain, it's one of the things that you're going to be asked about. In addition to your life, in addition to your body, in addition to your wealth, one of the things that Allah Azza wa Jal will ask all of us about, عن علمه. What did you do with the knowledge? It's a blessing. Allah gave you that blessing. What did you do with it? What did you do with it? So it's upon us to realize That we have to stand for that knowledge in terms of action, in terms of da'wah, in terms of displaying it inwardly and outwardly, because we're going to be asked about it.
Shekhe kaendelea kusema kuwa mfahamu kwamba njia hii ni njia bora. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, anawainua daraja Allah wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu watawainua daraja za juu zaidi. Shekhe akasema kama unataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kama mnataka Allah subhanahu wa ta'ala akuinue daraja, basi baki katika njia hii ukiwa na ikhlas, kwa sababu hii ni njia bora, na ukibaki katika njia hii basi pia utekeleze. Hii ni njia bora, hakuna kuiacha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukumbusha mambo mengi. Miongoni mwa hayo aliyotukumbusha ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, lan tazula qadama abdi yawma alqiyamati hatta yusala an arba, hazitaondoka nyayo mbili za mja siku ya kiyama mpaka aulizwe mambo manne au mambo matano au khamsa. Amesema mambo matano. Katika mambo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, wa an ilmihi fima fa'ala bihi, ataulizwa mtu kuhusu elimu yake ameifanyia nini. Kwa hiyo elimu ulionayo utaulizwa nayo. Katika jumla ya vitu vingine utakavyoulizwa, achilia mbali mambo ya utaulizwa kuhusu mwili wako, kuhusu mali, lakini pia utaulizwa kuhusu ilmu, umeifanyia nini? Je, umefanya da'wa? Umeifanyia kazi? Kwa hiyo hili ni jambo muhimu ambalo ndugu zangu mnatakiwa mlifahamu kuhusu ilmu.
And because of that, to remind the student of knowledge, you even had scholars from amongst the Salaf that wrote books reminding the student of knowledge of the obligation of acting upon the knowledge. From them was Imam Khatib al-Baghdadi, Iqtida'ul Ilmi al-Amal. Imam Khatib al-Baghdadi has a book that knowledge mandates action. Once you gain knowledge, you have to act. There's no turning back. There's no turning back. Yani, an imam from the Salaf would take time to author a book to remind the students of knowledge. The knowledge that you have, you have to act upon it. There's no way out. It's something we have to remember. So you're not gaining knowledge for status. And you should not be gaining knowledge for praise. Praise of the people. You should not be gaining knowledge for wealth. You're gaining knowledge to get close to Allah Azza wa Jal, and so that you worship Allah upon ilm. That's why you're gaining knowledge. You're not gaining knowledge to marry a beautiful woman, or to have a good job, or to have a beautiful house or car. No. You're gaining knowledge to get close to Allah Azza wa Jal and to worship Him upon ilm. And you should understand with certainty that if you do not act upon it, Allah Azza wa Jal would turn it into a punishment. Because He gave you a blessing and you didn't act upon it. You turned away from it and you treated it as if it was worthless. May Allah protect us all. When a person turns away from ilm, which is azim, knowledge is something tremendous and great and high in value, but you treated it as if it was rakhis. As if it was rakhis. So Allah Azza wa Jal will punish you because of it. The Prophet ﷺ said, Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fid deen.
The Prophet ﷺ said, whoever Allah wants good for, He gives him understanding of the religion. So if Allah wants good for you, He gives you understanding of the religion. So how, this is a question we should all ask ourselves, how did I turn away from something that Allah blessed me with? How did I ignore or abandon one of the greatest blessings that Allah bestows upon His servants? How? How did I just turn it away, or I treated it as if it's nothing? If you are from amongst those individuals, then prepare from the punishment, prepare for the punishment of Allah Azza wa Jal. And because of that, the Prophet ﷺ said, وَالْقُرْآنُ حُجَّةً لَكَ أَوْ عَلَيْكَ. The Prophet ﷺ said, the Quran is a hujjah, it's a proof for you or against you. The Quran, when you learn it, when you learn Islam, all of that knowledge is a hujjah for you or against you. Something that could elevate you in the highest parts of Jannah or debase you in the lowest parts of the hellfire. This knowledge and your intention and how you act as it relates to the knowledge.
Kisha shekhe akaendelea kusema, akasema kwa sababu hiyo tunawakumbusha wanafunzi kuhusu umuhimu wa jambo hili la ilmu. Na wanawachuoni waliotangulia wameandika vitabu, miongoni mwa hao ni al-Imam Al-Khatib al-Baghdadi, ameandika kitabu Iqtida'u al-Ilmi al-Amal, Iqtida'u al-Ilmi al-Amal, akiwa anamaanisha elimu inalazimisha kufanya matendo. Kwa hiyo shekhe akasema, anasisitiza suala hili la kwamba mtaulizwa kuhusu ilmu yenu, mmeifanyia nini? Na wanawachuoni wa salafu wameandika, miongoni mwa hao ni huyu Al-Khatib al-Baghdadi. Hakuna namna nyingine, hakuna namna ya kukengeuka, lazima ufuate njia hiyo. Hausomi ilmu kwa ajili ya kujipatia hadhi, hausomi ilmu ili usifiwe au kwa ajili ya kutafuta mali. Hapana, mwanafunzi wa ilmu hatakiwi kusoma ilmu kwa sababu hivyo. Mnajifunza ilmu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hujifunzi ilmu ili uje upate mke mzuri, ili uje upate nyumba nzuri, ili uje upate mali. Hapana, haifai hivyo. Mfahamu pia kama huifanyii kazi ilmu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu. Kwa nini? Kwa sababu umepewa neema halafu huifanyii kazi. Kisha shekhe akaomba dua, tunamuomba Allah atulinde, yani tusiwe katika watu waliopewa neema ya ilmu alafu hatuifanyii kazi. Sema ilmu ina thamani sana, sasa wewe unaifanya ni kitu rahisi, kwa hiyo utaadhibiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye Allah anamtakia kheri basi anamfahamisha katika dini. Sasa tujiulize, kivipi utaliacha jambo, kivipi utalipuuza jambo, au utakengeuka na kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kama neema? Ukifanya hivyo basi jiandae na adhabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema walquranu hujjatun laka au alaik, kwa maana Qur'ani ima itakuwa ni hoja kwako au juu yako, kwa vile ulivyoifanyia kazi au kwa vile ulivyoipuuza. Kwa hiyo nia yako ni muhimu sana na matendo yako ni muhimu sana katika hili swala la ilmu.
And another example of that, how knowledge or how great knowledge is and virtuous knowledge is, and likewise can be extremely dangerous for the individual who walks away from it, abandons it, turns away from it, doesn't implement it, doesn't call to it, doesn't show it, how extremely dangerous it is. Allah Azza wa Jal says in Surah Al-A'raf, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Allah Azza wa Jal in Surah Al-A'raf mentions the story of an individual before the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The scholars of tafsir, they said, some of them say he was a deputy for a prophet. Some of them say he was a very knowledgeable man. And he went to visit someone and they gave him wealth or the likes. So he turned away from knowledge, turned away. He got money or status, he turned away from knowledge. So Allah Azza wa Jal in Surah Al-A'raf said to Muhammad, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا. Mention to them the story of the individual we gave him our ayat. فَانْسَلَخَ مِنْهَا. He removed himself. He turned away. فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. When he turned away, Allah Azza wa Jal made him from the party of the shaitan. And Allah humiliated and debased him. Allah humiliated and debased him because he turned away and ignored one of the greatest blessings of Allah. And that is a reminder for all of our brothers. When you turn away from this knowledge, which is a blessing from the greatest of blessings, then be aware of what Allah Azza wa Jal will do to you. Then Allah said, وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. If we wanted to, we would have raised him. But he preferred to turn away. So he went to the earth. Then Allah Azza wa Jal says, فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ. His example is the example of a dog. Notice that. Allah Azza wa Jal said, لَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا. We could have raised him, elevated him, made him from the best of the people. But he followed his desires, turned away, left the knowledge. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ. So Allah said his example is like the example of a dog. Imam Ibn Qayyim in, I think it's in Madarij al-Salikin or I'lam, Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi said, notice how Allah can raise you, but if you turn away from the knowledge, Allah can make you the worst of creation, a dog. A dog. Like a dog. Imam Ibn Qayyim mentions a dog, and you know dogs. They lick themselves, they eat dirt, right? So notice how Allah can make you very high, or Allah can debase you and make you from the worst of the creation. Why? Because you turned away from the knowledge. Because you didn't appreciate the knowledge. Because you didn't respect the status and the blessing that Allah gave you. So be very cautious, my dear brothers.
Kisha shekhe akaendelea akasema, mfano mwingine unaoonyesha jinsi ilmu ilivyokuwa ni kitu bora au inaweza kuwa ni hatari kwako wewe, hasa yule anayeipuuza akawa hailinganii, haifundishi, ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul A'raf, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana minal ghawin. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee wao habari za yule tuliyompa aya zetu. Fansalakha minha, akazipuuza. Faatba'ahu ash-shaytanu, akamfuata yeye shaitani. Fakana minal ghawin, akawa ni katika waliopotoka. Walau shi'na la rafa'nahu biha, lau tungelitaka tungelimuinua daraja kwa aya hizo.
Walakinahu akhlada ila al-ardhi wattabaa hawahu, lakini yeye alijibwetesha katika ardhi akafuata matamanio ya nafsi yake. Famathaluhu kamathali lkalbi, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Intahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Kisha shekhe alipoitaja aya hii akasema Allah subhanahu wa ta'ala ametaja habari za mtu aliyekuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya mufassirin wanasema alikuwa ni mtu aliyepewa ilmu, akatembea katika ardhi fulani kumtembelea mtu, akapewa mali, akakengeuka, akaacha mambo ya ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala alipomkengeusha akaacha mambo ya ilmu, akamwacha apotee. Akasema kwamba lau tungelitaka tungelimuinua daraja akawa ni mtu wa juu, lakini kwa kuwa alikengeuka akaacha ilmu, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamshusha. Shekhe akasema, ndugu zangu, ukipuuza ukakengeuka ukaiacha neema hii, Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu. Yule mtu alipuuza akafuata matamanio ya nafsi yake, Allah subhanahu wa ta'ala akamshusha akawadhalili, akamfanya kuwa mbwa. Akasema, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ima Madariju Salikin, shekhe amesahau, au A'lamul Muwaqqi'in amesahau kwamba Ibn al-Qayyim amesema Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukuinua kwa ilmu kwa daraja za juu kabisa, lakini kama ukikengeuka basi Allah subhanahu wa ta'ala atakushusha uwe kama mbwa. Asema mbwa mnamjua nyinyi, anakula katika masehemu ya uchafu huko. Kwa nini? Kwa sababu mtu amepuuza ilmu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahusia msije mkapuuza hili jambo la ilmu. Hili ni katika mambo bora yanayompandisha mtu daraja.
So this is a reminder for us all as it relates to knowledge. And another important reminder for the brothers is the importance of seeking knowledge at the feet of the people of knowledge. The importance of seeking knowledge at the feet of the people of knowledge. Just like the Sahaba radiallahu ta'ala anhum learned from the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and the Tabi'un learned from the Sahaba, and the Atba'u Tabi'in learned from the Tabi'in and the likes. So gain knowledge, not alone, not by yourself, not from dreams, not from TikTok or Facebook or Instagram. That's not knowledge. Knowledge is at the feet of the ulama. And because of that, you have the hadith of Abdullah bin Amr bin As radiallahu ta'ala anhuma, that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudur ar-rijal, ولكنه يقبضه بقبض العلماء حتى إذا لم يبقى أو يبقي عالما اتخذ الناس رؤوسا جحالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. The Prophet ﷺ said, Allah will not take away the knowledge by, the Prophet ﷺ said, Allah will not take away the knowledge from the chest of the people, but Allah will take away the knowledge by the passing away of the scholars. Notice that hadith. The Prophet ﷺ didn't say there will no longer be Bukhari or Muslim or Abu Dawood or Tirmidhi or Kitab al-Tawheed. The Prophet ﷺ didn't say the books of knowledge will be lifted. No. So that means the scholars will be passed away and the books are still present.
The scholars of Islam will pass away and the books will still be present. But the people don't understand the books correctly. So, knowledge is in the masajid, at the feet of the people of knowledge. Knowledge is not that you open up a book and you understand. No, that's not knowledge. And that's why the Prophet ﷺ said, until there remains no more scholars. He didn't say until there remains no more books. He said until there remains no more scholars. And the people take the ignorant as their leaders. The ignorant are led astray and they lead others astray. So the books are still present. Likewise, another thing that clarifies that for us is Allah Azza wa Jal sent a book and Allah Azza wa Jal sent a messenger to explain the book. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. As Allah Azza wa Jal said, we sent down to you the book to explain to the people what was sent to them. So Allah Azza wa Jal is wise and Allah is knowledgeable. From His wisdom and from His knowledge is that Allah sent a book and a prophet to explain the book. So a book is not enough. A book is not enough. You have to seek knowledge at the feet of the scholars. And because of that, you had the statement of Imam al-Zuhri, as is reported by Imam ad-Darimi and others, Imam Muslim in his Muqaddimah, that Imam al-Zuhri rahmatullahi alayhi said that Dhihab al-ulama, that Imam al-Zuhri rahmatullahi alayhi, he said the passing away of the scholars is the disappearance of all good. The passing away of the scholars is the disappearance of all good. ذهاب أو موت العلماء ذهاب الدين كله. The passing away of the scholars is the disappearance of the deen in totality. People don't understand. People don't know. So while you still have people of knowledge that you can benefit from, that you can sit with, take advantage. My dear brothers, do not think that you have a teacher and he's going to live for the next 30 years. I have time. I have time. Abul Fadl, he's going to live, inshallah, he's young, he's going to live a long time. Wama adrak? Wama adrak? Who told you he's going to live for a long time? Who told you? It could be written with Allah Azza wa Jal that, and we ask Allah to give him long life. And the other teachers in Ma'had Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, we ask Allah to give them long life. But who told you that they're going to live for another 20 years? Who told you? You had the Salaf al-Salih, they said that in a city, you have two knowledgeable individuals. One of them dies, half of the knowledge of the city is lost. Khalas. Then the other one dies, the other half of the knowledge of the city is lost. Khalas. No more knowledge in that city. No more knowledge in that city. So my dear brothers, it's upon you to gain knowledge, to be diligent, to be sincere, and do not think that you have time. Don't think that you have time. Take advantage of this blessing before Allah Azza wa Jal removes this blessing.
Tayib. Kisha shekhe akaendelea kusema, akasema huu ni ukumbusho kwetu sote ndugu zangu kuhusu ilmu, lakini pia ukumbusho mwingine ambao napenda kuwakumbusha katika wakati huu ni umuhimu wa kutafuta ilmu chini ya watu wa ilmu, umuhimu wa kutafuta ilmu kwa wana wa chuoni. Ilmu inatafutwa kwa walio na ilmu. Mfano, masahaba walijifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na tabi'in walijifunza kutoka kwa masahaba, na atba'u tabi'in walijifunza kutoka kwa tabi'in. Usijifunze peke yako ukachukua kitabu ukasema umejifunza, wala sio Twitter wala TikTok wala Instagram. Elimu hufunzwa kwa wanavioni. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abdullah ibn Amr ibn al-As kwamba Mtume amesema, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama, hakika Allah haiondoshi elimu kwa kuibokora kutoka katika vifua vya wanawavioni, lakini Allah huiondosha ilmu kwa kuwaondosha wanawavioni mpaka itakapokuwa hakubaki mwana wa chuoni, watu watawafanya wajinga kuwa ndio viongozi wao, wataulizwa, watajibu pasi na ilmu, watapotea wao na kuwapoteza wengine. Shekhe akasema, angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwamba vitabu havitakuwepo, kwamba hakutakuwa na Bukhari, hakutakuwa na Muslim, hakutakuwa na Sunani Abi Daud. Hakusema hivyo, bali amesema wanavioni watafariki, vitabu vitakuwepo, ila watu hawatajua maana yao sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, ilmu inapatikana msikitini, ilmu inapatikana msikitini. Hakuna mtu anaweza kupata ilmu bila ya kukaa chini ya wanawavioni. Mtume swalla salam amesema mpaka itakapokuwa hakuna wanavioni. Hakusema hakuna vitabu, vitabu vitakuwepo. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kitabu na akaleta mtu wa kukibainisha. Allah ana hikma, Allah ana ilmu. Kwa hikma yake na ilmu yake ameleta kitabu na akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kukibainisha. Kisha akasema, amesema al-Imamu Zuhri katika mapokezi aliyokuja, alipokea Imamu Darimi kwamba Imamu Zuhri amesema dhihabu ulama dhihabu dini kulli, kwamba kuondoka wanawachuoni basi ni kuondoka dini yote, watu hawatajua kitu. Msidhani kwamba mna walimu nyinyi atakaa miaka 30 mbele, kwamba mimi muda ninao nitajifunza tu, huyu Abul Fadhl ataishi umri mrefu. Nani amekwambia? Au walimu wengine waliopo labda Maahad Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wataishi umri mrefu. Nani aliyekwambia hivyo? Kweli tunawaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu, lakini hatujui. Na katika mji kunaweza kuwa kuna wanavyuoni wawili, akifariki mmoja basi nusu ya ilmu imeondoka, akifariki mwingine na nusu nyingine ya ilmu imeondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, jitahidini kujifunza ilmu kwa wanawavyuoni na msiseme kwamba muda mnao.
So those were just a few brief reminders from your brother Abu Ismail. And alhamdulillah, once again, I thank the brothers here in Tanzania, the brothers in Dar es Salaam, the brothers in Pongwe, the brothers here in Tanga, the brothers at Dar es Salaam University, the brothers at Masjid Umar ibn Khattab, the brothers at Ma'had Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. I thank all of you for inviting me to your country. And we ask Allah Azza wa Jal to bless you all and to protect you all. And we ask Allah Azza wa Jal to bless and guide the Muslim government here in Tanzania. And we ask Allah Azza wa Jal to strengthen Da'wah to Salafiyah and strengthen Tawheed and strengthen the Sunnah here in Tanzania. As I mentioned to the brothers, I've been to many Muslim countries and I have not seen much of what I've seen here in Tanzania. So indeed, you all have a tremendous blessing, and I ask Allah Azza wa Jal to protect that blessing and to increase that blessing and to unite all of you upon good, upon Tawheed, upon Sunnah, upon Salafiyah. We ask Allah to keep us alive upon it, And to give us death upon it. Allah knows best. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman mazidan ila yawm ad-din.
Kisha shekhe akamalizia kusema, akasema huu ni ukumbusho mfupi kutoka kwa ndugu yenu Abu Ismail, akimaanisha kuwa ni yeye. Kisha akasema ndugu zangu wote kule Dar es Salaam, pale Umar bin Khattab University of Dar es Salaam, yani chuo kikuu cha Dar es Salaam, na maahadi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na washukuru kwa kunikaribisha katika hii nchi yenu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongezee na awabariki, atie nguvu katika hii da'wa ya tauhid na atie nguvu katika juhudi zenu. Mimi nimetembea nchi nyingi, lakini sijaona haya niliyoyaona hapa. Nyinyi mko katika neema. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wabariki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ailinde da'wa hii ya tauhid. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuimarishe na atuunganishe udugu wetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.